Zangu vizuri nikiwa niko salama. Usiku wa Jumapili kuamka Jumatatu. Bwana asifiwe sana. Nimelala katikati ya kidingi cha usingizi. Bwana asifiwe sana. Lakini kule usingizini nikafanya kusikia kaa katika mkono wangu wa kushoto hichi kidole. Bwana asifiwe sana. Nilishtuka na nikaanza kukemea, nikasema katika jina la Yesu shindwa pepo. Katika jina la Yesu shindwa pepo, mpaka mara tatu. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa na mwenzangu akaniambia ni nini, nikamwambia washa taa haraka, maana nimeumwa katika kidole changu gumba cha mkono kushoto. Bwana asifiwe sana. Yule mwenzangu alipowasha taa akakuta kidole kinatoka damu. Bwana asifiwe sana. Nimeshangaa maana niko ndani ya neti, kitu gani kimeniuma? Yule ndugu yangu ambaye tulikuwa niko pamoja naye alichungulia kwenye mvungu, akaangalia kila kitu, kila mahali, hakuona kitu. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa sababu nimekemea, kile kidole kiliwasha kidogo na kikatulia. Bwana asifiwe sana. Na niko mzima mpaka sasa. Bwana asifiwe.